Mkuu Isaac Amani, tukisoma historia yako, historia ya wito wako, tunaona wazi kuwa ulikuwa na kiu. Ulikuwa na kiu ya kuhudumia hayo matakatifu ya Mungu. Jinsi miaka ilivyosonga ndivyo kiu yako kwa Ekaristi iliongezeka. Umekuwa na hamu ya kuhudumia Ekaristi Takatifu maisha yako kabla ndiyo, lakini hasa ya miaka hii 50. Umefanya hiyo kwa kipindi chote bila kuchoka. Umefanya hivyo katika mazingira ya uchungaji na katika mazingira ya malezi mfungamano kule seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo, ambapo hivi punde si muda mrefu wataadhimisha miaka 100 ya uwepo wa seminari ile. Na umefanya hivyo ukiwa kama mlezi wa mabradha wa Yesu Mkombozi kule Kilacha. Umekuwa kielelezo cha kiu ya kichungaji, kiu ya Ekaristi. Umekuwa na kiu kubwa ya kumega Yesu wa Ekaristi kwa Wakatoliki, lakini umemega upendo huo wa Ekaristi kwa watu wote. Tumekuona katika kuunganisha madhehebu mbalimbali hapa Arusha, katika kuenzi ekumene, kwamba Yesu awe mwokozi kwa watu wote, awe mkate wa uzima kwa watu wote. Kwa jinsi katika Injili ya Yohani sura ya 17 inaposema aya 21, wote wawe na umoja. Ni muumini, wewe ni muumini wa jambo hilo. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Yesu anasema. Kiu yako ni upendo wa Ekaristi unaounganisha watu wote bila ubaguzi, bila ukabila, bila udini. Wote wamtambue Mungu.